Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, wakazi wa Dar es Salaam na Watanzania wote. Siwapeni pole ya mvua na wapeni hongera, kwa maana mvua ni baraka. Inapokuja mvua staarabu kama hii, haina mafuriko. Hajasikia habari za mafuriko kama kawaida jangwani. Hii ni maana Mungu ametukumbuka, ametupa mvua ambayo mvua rafiki kwa mazingira yetu, japo kuna uharibifu, lakini ndio wa kawaida, maana ndio dunia. Kwa hiyo nawapeni hongera sana na Mungu awabariki kwa kupata mvua nzuri. Lakini pia tuzidi kuwaombea ndugu zetu walioko hospitalini, walioko magerezani, kuwaombea watu wenye shida ambazo kwa kweli hawawezi kujikwamua bila msaada wa Mungu. Ziko shida ambazo unaweza kujikwamua, lakini ziko ambazo hatuwezi. Wako wengine wamefungwa ama wana hatia, wengine hawana hatia, lakini wote jela ni jela. Jela si mahali pazuri. Kuna kitu kibaya kama kunyimwa uhuru wako. Kwa hiyo tuwaombee Mungu pia makosa yao, Mungu aweze kuwasamehe, awape uvumilivu hasa wale wenye hatia, kwa sababu jela pia ni shule, unafundishwa kwamba lazima ushike taratibu ambazo zimekubaliana zinazoitwa sheria na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Leo ningetaka nitoe changamoto kubwa. Kunielewa unahitaji vitu viwili: kumpenda Mungu na kumwamini. Cha pili, unahitaji akili. Hayo unayosema, ili kunielewa unahitaji vitu viwili: kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, ili unielewe. Nahitaji akili na kumpenda Mungu. Nje hapo hutanielewa, hutanielewa. Na kama hutaelewa haya ninayoyasema, utaishia kuwa muwanga tu kwa mambo ya maombi na maombezi. Utaishia kuwa kutomuona Mungu, kwa maana ili Mungu umuone kwenye maisha yako kupitia matendo yake makuu na miujiza, zipo kanuni ambazo lazima zizingatiwe, na hizo kanuni Mungu ametusaidia, zimebainishwa, zimewekwa bayana ndani ya Biblia. Ziko bayana mbele ya Biblia. Mambo ya Mungu ukiingia kichwa kichwa utaumia na kuumizwa. Narudia, mambo ya Mungu ya maombezi haya ya manabii na mitume, ya maono na mandoto, ukiingia kichwa kichwa utaumizwa na kuumia. Kama hujaumia utaumizwa. Kwenye mambo haya lazima uingie hali umejizatiti katika kumpenda Mungu na kumwamini, tena kwa moyo wako wote na kwa akili. Akili, akili. Wahubiri ambao wanapanga mpango wa kukuibia, kukuumiza, watakwambia usitumie akili, mtegemee Mungu. Biblia haisemi usitumie akili, inasema usizitegemee akili, kwa sababu zina mpaka. Kwenye kutegemea, mtegemee Mungu, lakini Biblia hainyimi kibali muamini Mungu kuzitumia akili. Kuna tofauti kati ya kuzitumia na kuzitegemea. Mungu mtegemee, wala usimtumie Mungu, lakini akili zitumie, kwa maana kama kuna zawadi kubwa ambazo Mungu amekupa wewe na mimi, ziko mbili: moja akili, ya pili uhai. Hizo ndio zawadi kubwa ambazo Mungu amempa mja wake mwamini yeye, yani wewe na mimi. Ametupa akili na uhai. Uhai. Ukiacha kutumia akili zako Mungu alizokupa, unajiweka mahali pa mnyama. Pa mnyama. Mnyama hauwezi kubadilisha mazingira yake wala kuyatawala, lakini binadamu alipewa utashi na Mungu Baba. Alipewa utashi. Mungu alitupa utashi ili tuweze kuwa watawala, tukatiishe nchi.
Maana hata kumjua Mungu na Biblia na Roho Mtakatifu, cha kwanza ambacho kinahitajika ni kuwa na akili. Huwezi kumjua Mungu, kumtafuta, huwezi kujazwa Roho Mtakatifu, maana yake huwezi kwenda mbinguni kama huwezi kutumia akili. Akili kila mtu anazo, tatizo ni kwenda kuzitumia, na viwango vya kutumia akili vinapishana kati ya mtu hata mtu. Ndio maana wewe hapo baada ya kutega sikio kunielewa, wanatafuta namna ya kukomenti kutokana na matusi. Shida nini ya shida? Akili. Kwa hiyo hayo ninayosema, ili unielewe, unahitaji vitu hivyo viwili: kumpenda Mungu kwa moyo wote na kwa akili yote. Kuna kitu kinaitwa kibali na nyota, hasa nyinyi watu wa maombezi ambao mnakwenda kule kuombewa matume, manabii, maaskofu, wafurahi, mnatembea tembea, mnachukua maji ya upako, mafuta ya upako, mawe ya upako. It's okay. Hayo ni visaidizi imani. Ni mwenyewe ni sehemu ya maji ya upako na mafuta ya upako. Kwanza mbele za Baba muasisi wa maji ya upako Tanzania na mafuta ya upako, mahali Mungu alishusha ufunuo wa maji ya upako na mafuta ya upako ni kwa mimi. Kwa hiyo siwezi kujipinga mwenyewe. Mimi ndio muasisi. Lakini mnaweza mkajenga miji mingi sana, Yerusalemu itabaki moja tu. Mtajenga Kapernaum, mtajenga Bethsaida, mtajenga miji mingi tu, lakini Yerusalemu itakuwa moja. Aha. Sasa katika heka heka zote hizo ambazo tunakwenda nazo, mitume nitabirie baba, baba fichua, baba fichua, baba fichua, kama hautafuata kanuni ambazo Mungu amezitabainisha kwenye neno lake, utaumia na kuumizwa, na time is over my friend. Time is over, muda ni mchache, muda unaenda. Utashangaa una miaka 70 huna cha kumweleza mjukuu wako. Mahangaiko yako yote kwa mzee wa upako, kwa Tembe Joshua, si kwa nabii gani, si kwa mtume gani, yote huna cha kumweleza mjukuu wako ambacho umeshika. Kwa hiyo unapozungumzia mtumishi wa Mungu, baba nabii, baba mzee wa upako, baba askofu, baba mtume, niombee kibali, is okay. Lakini kibali cha kuombewa ni kama barafu, sanamu la barafu litatawala mchana, asubuhi. Kibali cha kuombewa ni kama sanamu la barafu, usiku litatamalaki, asubuhi litatamalaki. Lakini jua likianza kuchomoza tu, hilo sanamu lazima litayeyuka. Ndivyo kilivyo kibali na mng'ao wa nyota kinachotokana na kuombewa na baba mtume, baba nabii, baba askofu, si baba nani, si baba mzee wa upako na kadhalika. Kitayeyuka tu, kitayeyuka tu, maana jua limewaka. Ni kibali bandia, ni photocopy. Photocopy inaweza kufanya kazi mazingira fulani, lakini kuna mahala lazima photocopy itarudi kwa karatasi ya kawaida ambayo haisomeki tena. Photocopy waidumu ndio kibali na nyota unayopata kwa maombi na maombezi ya sisi yao mitume na manabii, maaskofu na wachungaji na kadhalika na kadhalika. Ni kibali cha muda. Sasa mimi nazungumza haya, Paulo mtume anasema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na mitume na manabii ambao ndio misingi ya Ukristo. Sio mtume mimi Mwasandue, sio nabii mimi Moromotela, sio nabii wewe, si nabii Filipo, si nabii James, si nabii nani. Mitume na manabii ambao Paulo anawaandikia Waefeso na Wafilipi kwamba hii ndio misingi ya Ukristo, misingi ya kanisa, anamaanisha sena ashara. Maana wakati huo Wafilipi inaandikwa, mimi mtume Mwantembe nilikuwa sipo. Biblia sio jambo la kufikirika. Linatufaa hata leo, kwa maana Mungu ni jana, leo na hata milele. Hiyo tu. Lakini waliandikia tu mahususi mtume Paulo akimaanisha Tumejengwa juu ya Petro, Yohana, Andrea, Yohana, wale thenashara 12. Misingi ambayo tumejengwa juu yao au manabii. Paulo, mtume Paulo alikuwa na maanishi, si nabii, si ametoka na Njirimbi huko. Alikuwa na maanisha nabii Isaya, nabii Yeremia, nabii Hezekia. Hiyo ndio misingi tumejengwa juu yao. Nabii Daniel, ndio misingi. Manabii wa leo, mitume wa leo ni kivuli cha baba zetu waliotangulia. Sasa Paulo amejenga misingi, anasema kazi yenu nyinyi wengine ni kujenga juu yake, lakini angalieni mnajenga nini. Ukijenga majani, kila kazi itapimwa. Kwa kuwa kila kazi itapimwa, basi uwe makini kuangalia unajenga nini. Ukiwaambia watu utapata kibali kwa kuombewa na maombezi peke yake, hayo ni majani, na iko siku hiyo kazi itapimwa. Huyo unaomwaminisha hivyo atapita mahala pa Ayubu, hata mke anakuacha, utamwambiaje? Atapita mahala pa Yusufu, ndugu zake wanakuuza, wanamuuza, utamwambiaje? Atapita mahala pa Danieli, Belteshaza anamdimoti, anamvua waziri mkuu, anamtenga na serikali yake, utamwambiaje? Sasa akipita hapo, maana ulimwambia kibali kinakuja kuombewa, hayo ni majani, ni sanamu la barafu, litatamalaki usiku, lakini mchana jua likiwaka litayeyuka. Chifu, unasemaje mzee Upako? Sema haraka bwana, bado inaisha. Haya bwana, hii bado kusiisha. Kibali endelevu ambacho hakikomi ni kile ambacho kinajengwa na mwenendo na tabia zako. Kibali endelevu ambacho kina ukomo ni kile ambacho kinatokana na kutenda mema na tabia yako, ambavyo unaishi na majirani, naishi na wafanyabiashara wenzako, ukiwakopa unawalipa, unaishi na aliyekuajiri, hujali fedha, unajali ubora wa kazi. Yaani unajali kazi, ubora wa kazi. Wewe kwako fedha ni matokeo ya ubora wa kazi, lakini kipaumbele chako wewe kwenye kampuni ulioajiriwa ni ubora wa kazi yako. Tenda mema. Kibali kinachodumu hata japo mwana wa Adamu ni kile ambacho unaingia ofisini saa 12:30 asubuhi, umefungua ofisi. Kauli nzuri kwenye duka lako dhidi ya wateja wako, hicho ndio kibali endelevu. Ndio maana Yesu alisema hawezi kuweka viriba vipya, divai mpya kwenye viriba vya kale. Kibali hata kama ukiombewa kazi na ukapata kibali, ukapata ajira nzuri, kama haujabadilika kimwenendo, kitabia, hicho kibali ni cha kitambo tu. Ni sanamu inayotamalaki usiku na asubuhi, lakini mchana wakati wa jua hiyo sanamu itayeyuka. Na ndio maana wakati wote unaombewa kibali, kibali jamani, kibali kwa mume wangu. Utakapata kibali kwa mume wako, basi lazima uyaishi yale ambayo Mtume anasema, enyi wake mwatii waume zenu. Utapata kibali kwa mke wako, basi uyaishi yale ambayo Mtume anasema, enyi waume wapendeni wake zenu. Ukipata kibali kwa wakuu, ya Mtume anasema, enyi wafanyakazi mlioajiriwa, enyi watumwa, mwaheshimu hao waliowaajiri. Heshimu kampuni inayokuweka mjini, heshimu kazi inayokupa kutunza watoto, heshimu. Tenda mema utapata kibali. Sasa baada ya kutenda mema, ndio maombi yaje juu yake. Yale maombi yanakinga zile hujuma za shetani dhidi ya huyu mwenye haki mwai kazini, yanakinga hujuma za kuzimu dhidi ya huyu mwenye haki, mama mwenye haki anayemtii mume wake kwa moyo wote, lakini jamaa anavuta bangi, jamaa ni mlevi. Basi ndio yale maombi yanafanya kazi pale. Maombi yanafanya kazi. Mume ambaye anawajibika kwa mke wake, anampenda kama Kristo alivyopenda kanisa, ndio maombi yanafanya kazi pale. Maana Mungu hufanya kazi pamoja na hao waaminio. Uwajibikaji wa kimatendo, uwajibikaji wa kihisia, uwajibikaji wa maneno yaliyokolea munyu, ndio kuleta kibali endelevu endelevu.